Naam. Ni swali zuri na kama ulivyosema kuna baadhi ya watu ukiuliza wanakuambia harakati za maisha. Jambo ambalo harakati za maisha zilikuwepo hata huko nyuma. Ila tu hizo harakati zimetofautiana kwa kiasi kikubwa sana na hali ilivyo sasa hivi. Mambo yamekuwa ni mengi, utandawazi, lakini hata vile vile mwingiliano wa watu umekuwa ni mkubwa sana kuliko zamani. Zamani unaweza kukuta katika mji na miji, unaweza kukuta wenyeji wa eneo fulani kwa kiasi kikubwa ni watu wa kutoka eneo moja tu. Mchanganyiko ulikuwa sio mkubwa sana, labda katika ile miji mikubwa, tofauti na ilivyo sasa hivi. Sasa hivi mambo yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sehemu ambapo kuna watu mchanganyiko mkubwa na kuna kitu wanaita culture clashes, yaani muingiliano wa tamaduni. Kila mmoja anakuja na utamaduni wake. Sasa unaweza kukuta hata hayo unayosema haya kweli zilikuwa ni tamaduni za baadhi ya watu. Baadhi ya maeneo unaweza kukuta kitu kama hicho, kwamba hata mwezi wa Ramadhani iftari watu walikuwa wakifuturu nje. Si maeneo yote, ni baadhi ya maeneo, ni tamaduni za watu. Japokuwa nasikia kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa hivi bado vitu kama hivyo vinafanyika. Inawezekana ule mwingiliano wa watu haujawa mkubwa sana kama maeneo ambayo tayari watu wameshachanganyika sana. Sasa hivi imekuwa ni nadra sana katika miji yetu kukuta mji fulani wapo wenyeji peke yao, hakuna wageni. Ni kitu ambacho ni vigumu kupata sasa hivi. Yaani karibia miji yote na mchanganyiko mkubwa wa watu. Mfano katika mji wetu wa Iringa unaweza kukuta makabila yote yako hapa sasa hivi. Ule mwingiliano inawezekana mengi yamechangia, wepesi wa biashara, miundo mbinu ya barabara. Zamani barabara mtu wa kusafiri kutoka hapa kutoka Iringa kwenda Dodoma ni siku moja siku mbili. Lakini tofauti na sasa hivi ni swala la masaa. Biashara zimefunguka. Kufunguka kwa biashara maana yake harakati zimekuwa nyingi na mwingiliano umekuwa ni mkubwa sana. Sasa hii inaweza ikapelekea wakati mwingine watu wakawa ni wapo kimaslahi zaidi, pamoja na kwamba hili la tamaduni kuchanganyika, lakini pia vile vile watu wapo kimaslahi zaidi. Na katika vitu ambavyo kwa kweli vinaathirika sasa hivi nimetaja kitu kimoja, utandawazi. Sasa hivi swala la mawasiliano na hasa simu limechukua mambo mengi sana ya kijamii ambayo yalikuwa yakituunganisha. Sasa hivi watu wanashughulishwa sana na simu. Na mara nyingi wanapenda kutolea mfano. Anaweza kuja ndugu yako hamjaonana kwa muda, ametoka, amesafiri, katoka Mbeya, katoka wapi kuja kutembelea. Mnasalimiana kwa bashasha dakika mbili tatu, kila baada ya hapo kila mmoja ametingwa na simu yake. Yaani ule upendo wa kwamba huyu ndugu yangu sijamuona muda mrefu, kitu kama hicho inakuwa yani cha dakika mbili tatu, afikira mmoja unakuta ametingwa na simu yake. Sasa haya ni mambo ambayo yameletwa na huu usasa, utandawazi. Na kweli kama wanavyosema hizi simu, manake dunia ipo kiganjani kwako. Mambo yote ya dunia yako katika kiganja chako. Ukitaka siasa, ukitaka michezo, ukitaka biashara, kilimo, nini, elimu na visivyofaa, vyote viko katika kiganja chako. Sasa hii ndio limechukua nafasi nini? Nafasi kubwa katika maisha yetu. Si wallahu aalam, mimi naona kama miongoni mwa sababu ni huu utandawazi, vitu kama hivi simu vinatushughulisha sana kiasi kwamba hata upendo hakuna. Leo hii mtu akimpigia simu ndugu yake yuko mkoa fulani akaongea naye dakika mbili tatu, anaona basi inatosha, hakuna haja ya kuonana naye. Na hii teknolojia kadri siku zinavyozidi kwenda, maana yake ndio wanarahisisha zaidi. Maana yake hizi simu mpaka kuna video call, maana yake yule unayeongea naye hata angekuwa umbali gani unaweza kuwa unaongea naye huku unamuona. Sawa, ni mambo mazuri, lakini ule upendo hasa pia vile vile unaondoka kwa kiasi kikubwa, tofauti na mtu kuonana naye hivi ana kwa ana. Sawa, umemuona lakini kupitia chombo, tofauti na kama ungeonana naye hivi ana kwa ana. Haya nahisi kwa kiasi kikubwa ndio mambo ambayo yanapunguza upendo. Kuna si watu hapa. Sawa, hii ni neema. Hizi simu ni neema. Tatizo tu nusiu istikhdamaha. Matumizi yamekuwa si mazuri katika kuzitumia hizi neema. Neema hii ya teknolojia isifanye kaondosha neema ya undugu na upendo. Ule undugu na upendo pia vile katika neema kubwa. Sasa tusije tukasahau swala hili la udugu kwa sababu ya neema hii ya utandawazi. Nimesema ni neema kwa sababu Inarahisisha sana mambo mengi. Zamani ilikuwa swala zima la taarifa, kupeana taarifa, mathalan ni ugonjwa, mtu anaumwa, akazidiwa hali mbaya, ndugu waliokuwa mbali, kama sikuwaandikia barua basi ni mtu asafiri. Na inawezekana hiyo barua mpaka ifike, ilikuwa ni barua ambayo inapeleka taarifa za ugonjwa, lakini mpaka inafika sasa si ugonjwa, ni msiba. Na inawezekana msiba wenyewe tayari ushapita, ndio barua inafika. Mpaka watu kuwa wameanza kusahau, ndio barua inafika. Sasa huu utandawazi ni neema kama nilivyosema, lakini tu matumizi ndio yamekuwa mabaya. Sasa hivi kwa namna ilivyokuwa, habari zote za dunia nzima unaweza kuzipata wakati tukio linatokea on the spot. Swali linatokea sehemu fulani ukalipata sasa hivi live moja kwa moja. Ndio maana nikaita ni neema, lakini isitutoe katika yale mapenzi ya mtu kufikiria mpaka kutaka kumuona ndugu yake. Wazee wa zamani unaweza kumkuta tena wakati huo hata vyombo vya usafiri wakati mwingine ilikuwa ni bado usafiri wa kawaida. Mtu anaanza tu safari, anatembea kwa mguu, anatoka kama ni hapa anakwenda Mafinga, anakwenda Mbeya, na kinachompeleka ni kwenda kuwasalimia tu ndugu zake. Ulikuwa ni upendo wa hali ya juu. Safari ya namna hiyo mtu anakwenda kwa miguu siku mbili tatu anatembea tu, ni kwenda kumjulia tu hali ndugu yake. Anaweza kukaa mwezi, miezi miwili afu akarudi. Kitu hicho hamna sasa hivi. Ni neema hii teknolojia na utandawazi ni neema, lakini neema sasa inatutoa katika upendo, katika undugu na katika utu. Silatul Rahim ni katika vitu ambavyo vimesisitizwa sana, na kinyume chake ni katika vitu ambavyo vimetahadharishwa sana, kukata udugu. Hii neema tulionayo sasa hivi inakwenda kukata udugu kabisa. Yaani mtu na mambo yake ametingwa mpaka hata nafasi ya kwenda kumtembelea ndugu yake, kumuona hivi, kumjulia hali, limekuwa ni swala ambalo halipo. Atatuma message, akijitahidi basi atapiga simu, ataongea naye moja kwa moja. Akifika mbali sana basi ndio hiyo video call. Huyu ndo kajitahidi sana, angalau nimuone hata kwa sura ndugu yangu, lakini haiwezi kuwa sawa na kuonana naye hivi uso kwa macho. Kwa hiyo neema hii tuitumie, lakini isitutoe katika yale mapenzi ya undugu.